أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani unapotaka kuingia, tunatazama mwezi mwandamo katika maeneo yetu kama alivyotuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini baadhi ya watu wamekuja na baadhi ya shubha ambazo zinataka kututoa katika manhaji hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na tufuate manhaji ambayo imeletwa na mtazamo wa akili zao kwa mujibu wa maendeleo ya TV, redio, simu na mambo mbalimbali yanayoendelea katika ulimwengu wa leo. Miongoni mwa shubha ambazo wanazileta watu kama hawa ni kusema ya kwamba mwezi uwe ni popote, kwa sababu au wanasema mwezi tutazame hasa ikiwa upo katika mji fulani, tuseme labda wanasema Saudia, Makka na Madina kule, wakiona ndo sisi inatakiwa tufate kule, kwa sababu kule ndo mji alozaliwa Mtume, ndo mji alofia Mtume, ndo mji kadha kadha, na tukisali tunaelekea kule. Hoja kama hizi zimekuwa zikitolewa na wale watu wenye kutaka kuwatoa watu katika manhaj, mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jawabu ya watu hawa ni ndogo sana. Tutawaambia ya kwamba sisi hatufanyi kama tunavyotaka sisi au kama tunavyoona sisi, sisi tunafanya kama alivyotuamrisha Mtume. Sasa je, wanayo dalili katika Qur'ani au katika Sunna inayosema kwamba wakiona watu wa Saudia mwezi na sisi tufuate? Aljawabu la. Bali tukienda katika Qur'ani tunakuta tofauti na walivyosema wao. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayeuona, atakayeushuhudia mwezi muandamo wa mwezi wa Ramadhani katika sehemu aliyopo basi aufunge. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema pia fa in ghumma alaikum fanzuru ila suudi, hakusema kwamba ikiwa mwezi utakuwa umefunikwa na mawingu katika maeneo yenu tazameni Saudia wanafanya nini, la. Lakini yeye kasema fa in ghumma alaikum fa akmilu al-idda, ikiwa mwezi utafunikwa katika maeneo yenu hamkuuona, basi kamilisheni 30. Huna haja ya kugeuka fulani alani au hayani ibn Bayani kafunga au hakufunga. Kwa hivyo kinachotakikana ni watu wawe tayari kufuata dalili na namna vile alivyoelekeza Allah subhana jalla jalalu na namna ile aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Lakini pia wamekuja na shubha ya pili ambayo baadhi yao wanazusha ya kwamba umma wa Kiislamu la budda an tuwahida siyamaha wa iftaraha litadhhara bimadhhari alwahda wa tab'uda anil furqa. Wanasema kwamba umma wa Kiislamu hapana budi ufunge siku moja na ufungue siku moja ili uonekane umma mmoja, isiwe kwamba tunatofautiana. Lakini ukitazama kauli hii kwa sura ya nje utaiona ni nzuri sana, lakini kwanza, je, ina dalili? Lakini pia ibada sio funga peke yake, kuna ibada zingine, kuna sala. Swali, je, sala sisi tukisali kila mmoja anasali yeye mwenyewe kwa taimu yake au tunasali pamoja dunia nzima? Utaona kwamba saumu sala tukisali kwa mfano Tanzania tofauti na wakati ambao wanasali Omani au wanasali Saudia au wanasali Amerika. Lakini si hivyo tu, hata wakati wa kufutari pia time anayofutari hawa ni tofauti, kila mmoja kwa mujibu wa kuzama kwake kwa jua. Kwa hivyo khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwongozo bora Ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama jaa fi kitabillah, na yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah subhana jalla jalalu. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri, na haiwi kwa muumini mwanamme na mwanamke akawa Allah mtukufu na mtume wake wameamua jambo halafu wao wakawa na khiari katika jambo lao lile. Kwa hivyo madamu sisi tumeambiwa likulli qaumin hilalu, kila watu na muandamo wao, na hivyo ndivyo alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hivyo ndivyo alivyoelekeza Allah subhana jalla jalalu kufuata akili zetu na kusema ya kwamba tukifanya hivi ndio tutakuwa wamoja, tukifanya hivi hii itakuwa si umoja bali ndiyo furqa. Hii itakuwa si kuwa sawa sawa, itakuwa ni kuachana, kwa sababu tutakuwa tumetoka katika manhaj ya Allah subhana jalla jalalu. Kisha swala hili sigeni, kurunan wa kurunan, miaka na miaka, kama tulivyohadithia kwamba tangu zama za Bwana Mtume kila watu walikuwa wakifunga kivyao, na wala haikutokezea eti maulama au masahaba au matabi au matabi'i tabiina wakasema ya kwamba hichi kilikuwa ni chanzo miongoni mwa vyanzo vya kugawanyika umma. Halafu ajabu ni kwamba hawa hawa wenye kutuambia ya kwamba hili litaleta umoja, wao ndio wa mwanzo kuwafurisha wengine na kuwaambia ni watu wa bid'a, ni makhawarij, ni watu wabaya. Wao ndio wa mwanzo kuwatupia wengine majina mabaya na kuwatoa katika na mwisho wake wanatoana wao wenyewe katika lile waliomo ndani yake. Yote haya yanajulisha nini? Kwamba kadhia hii haipo katika masala hayo kama walivyosema kwamba inaleta umoja au inaleta mfarakano, lakini umoja na ufarakano unaletwa kwa kutokufuata yale maamrisho ya Allah subhana jalla jalalu na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kama ambavyo lau tukisema ni dharura watu waungane, ni jambo lisilowezekana aqlan, kiakili, wa ilman, na kielimu ni jambo lisilowezekana. Utalifanya vipi liwe moja wakati geographically mipaka inatofautiana? Kuna watu ni mchana, kuna watu ni usiku. Kuna wakati nyie mnaona siku hii watu ndo wanaelekea siku ya pili, we uko siku huku, kwa mfano huku Tanzania huko saa 2 ya usiku siku ya Jumatano. Amerika ni saa 7 ya mchana, siku ambayo nyie mkiamka asubuhi mnafunga tena, basi wenyewe walishatoka kwenye ile siku wamekwenda siku nyingine. Kama ni Jumatano wao wameshakuwa siku Alhamisi. Basi vipi utasema tumefunga siku moja? Hivyo hivyo pia katika mambo ya Arafa na mfano wa haya. Kwa hivyo ala al-umum, hii kauli ni kauli ambayo la yumkin tatbiquha, ni kauli ambayo haiwezi kufanyiwa kazi aklan, kiakili, wa naqlan, lakini pia kidalili haiwezi kufanyiwa kazi. Lakini kuna baadhi ya watu pia yakumuna bitashkiki sihhati saumi bikubri hajmi au shakli alhilali. Kuna watu wengine huwa wanapata tabu kuhusu ukubwa wa mwezi mwandamo, basi utawasikia wale bana ndo walisema kweli wale. Kwa nini? Kwa sababu wale anasema kwa sababu unaona mwezi wa jana huu au mwezi wa juzi huu au mwezi wa mwaka juzi huu kwa sababu gani? Kwa sababu eti mwezi umekuwa mkubwa. Masala haya ndugu zangu hayajaanza leo. Eti kwa kuwa mwezi umenyanyuka kidogo ndio ushakuwa wajana, wale ndio walikuwa sahihi wale. Sivyo. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema Abil Bakhtari, kharajna lilumra, tulitoka kwa ajili ya kwenda kufanya umra, hija ndogo. Falamma nazalna bibatni Nakhla, tulipofika batni Nakhla, qala, anasema Abul Bakhtari, taraaina alhilal, tulionyeshana mwezi. Faqala ba'dhu alqaumi, baadhi ya watu wakasema huwa ibnu thalath, huu mwezi bana ni wa siku tatu nyuma. Waqala ba'dhu alqaumi, baadhi ya watu wakasema huwa ibnu lailataini, mwezi huu ni wa siku mbili nyuma. Falaqina ibn Abbas fasalna, tukakutana na Abdullah ibn Abbas tukamuuliza.
Faqala, akasema ayya lailatin raaitumuhu, usiku gani mumeuona mwezi huo? Qala, asema faqulna, tukasema lailata kadha wa kadha, tumeuona siku fulani. Faqala, akasema Ibn Abbasi, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, inna Allaha maddahu lirru'ya, Mwenyezi Mungu ameukuza upate kuonekanwa. Fahuwa lilailatin raaitumuhu, mwezi huo ni wa siku ile ile ambayo mumeuona. Wa hadha, na hii tunayokutajieni hapa ndivyo alivyosema maulama hata wa hadithi waliokuwa wakubwa kabisa katika ilmu ya ulimwengu wa hadithi. Al-Imamu Muslim katika sahiha yake mlango ule ameuandika babu bayani annahu la tibara bikibari hilali, mlango ambao unaonyesha ya kwamba hakuna mazingatio ya ukubwa wa mwezi wa sigharihi na udogo wake. Wa anna Allah ta'ala amaddahu lirru'ya, na kwamba Allah mtukufu ameukuza upate kuonekanwa. Fa in ghumma, kama utakuwa umefunikwa, falyukmal 30, kukamilisha 30. Kwa hivyo katika hali kama hii kwa ujumla jamala, na hata kifalaki, yani kifalaki, kielimu ya anga pia si tatizo mwezi kuonekana mkubwa, kwa sababu wanasema ikiwa mwezi wa Kiarabu utafika 30 basi lazima mwezi usiku unaofuata utakuwa mkubwa. Yani hata ilmia wao hawaoni kwamba hili ni tatizo, lakini baadhi ya watu ambao wao hawajui masala haya wameona kwamba hili ni tatizo. Wa ala kulli hal, ukitaka mtu kupata faida katika masala haya unaweza ukarudia risala tatu muhimu sana. Risala mbili, moja ni ya Kiswahili, moja ni ya Kiarabu imetarjumiwa Kiswahili, na moja ni ya Kiarabu. Risala ya kwanza kabisa ni kitabu cha Kiswahili kinaitwa Ushahidi uliowekwa wazi juu ya suala la kuonekana mwezi cha shekhe wetu Juma bin Muhammad Rashid Al-Mazrui. Hii ni risala ya Kiswahili. Risala ya Kiarabu Ikhtilafu al-Matali'i, kutofautiana kwa matali kwa mujibu wa rai za madhehebu nne za Ahlusunna wal Jamaa, kitabu cha Samahatul Mufti Ahmed bin Hamid al-Khalili, na hichi kitabu kipo katika sigha mbili, ya Kiarabu na ya Kiswahili, na nafikiri unaweza kuzipata hata PDF, ukiingia Google ukaandika utakipata. Kitabu cha tatu, kitabu cha Raf'ul Ishkali, ambacho ni cha Kiarabu cha mwanachuoni wa hadithi Sheikh Said bin Mabruk al-Qanubi, Allah mtukufu ambakishe na atunufaishe kwa ilmu yake. Tunamwomba Allah mtukufu saumu yetu iwe makubula na atuoneshe haki kuwa ni haki na aturuzuku kuifuata. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir.
طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا.